Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari asubuhi wageni wetu. Kwa jina naitwa Bwana Masudi Mbaraka Masudi Al-Haddad, ndio mkurugenzi msaidizi wa kituo chetu hiki Chalambe Orphanage Center. Nimesimama hapa kwa jambo moja kubwa la kuweza kuwakaribisha kwanza wageni wetu kwa ajili ya kile mlichojaliwa kutuletea. Kwa hiyo sina maneno mengi isipokuwa naweza kusema karibuni sana, na vile vile leo pamoja ni siku ya shule, maana watoto wetu wengi wameenda shule, tulobaki nao ni hao wachache ambao mnaona wako pembeni yangu, na hili ndio eneo letu la watoto. Kwa ujumla tuna watoto 38, wanaume na wanawake. Kwa hiyo nafikiri naweza kusema kwamba karibuni katika shughuli yetu hii, na sina la ziada isipokuwa ningependa tu niweze kutumia nafasi hii na mimi kupokea kile mlichojaliwa kutuletea, na vile vile kabla pia sijamaliza hii nasaha yangu fupi, natumia pia fursa hii kutoa shukurani zenu au shukurani zangu kwa kuacha kazi zenu, kuacha shughuli zenu, mkaweza kuja kujumuika na sisi pamoja na hawa watoto wetu. Basi pia sisi tunasema hatuna la zaidi wala hatuna cha kuweza kuwalipa isipokuwa yule aliyeumba mbingu na ardhi ndiyo muweza wa kila kitu, na yeye ndiyo atawalipa katika harakati zenu na shughuli zenu. Kwa hiyo tunasema karibuni sana sana na sana. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Ndugu zangu hawa ambao ni mashabiki wa Simba kutoka kundi la Enjoy and Cry Simba Fans walinitafuta na kunifuata kwamba tuna sadaka yetu kidogo tunataka kuitoa kwa watoto yatima, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ambayo anatufanyia, nasi kidogo ambacho tunakipata basi tunashare na wenzetu. Kwa hiyo hii leo tukaambatana nao ama nikaambatana nao nikaongoza msafara huo kuja hapa Mbagala Chalambe, kuja kwa watoto hawa yatima kuwapa kidogo ambacho wanastahili kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye mali zetu kuna fungu la watu ambao wanastahili ambao ni hawa yatima. Kwa hiyo katika kile ambacho tunacho sisi kama mashabiki wa Simba tumetoa haki ya watu wengine ambao ni hawa yatima, na wanapitia nyakati ngumu, wanakosa wazazi wao, majonzi yamekuwa ni mengi, hatuwezi kuwarejeshea kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ameshapitisha hukumu yake, lakini walau tunawapa faraja kwa kile kidogo ambacho tunao. Kwa hiyo hii leo tumeambatana nao ama nimeambatana nao hapa mashabiki wa Simba kutoka kundi hilo ambao nimehitaji awali kuja kutoa sadaka yao ili walau mayatima hawa wabakie na majonzi ya kuwakosa wazazi pekee, lakini mahitaji ya msingi wayapate. Na wanayapata wapi mambo haya? Ni kwa kupitia jamii ambayo inawazunguka, na jamii yenyewe ni hii ya Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa. Kwanza tu kuwa shabiki wa Simba ni neema, lakini vile vile mazuri ambayo tunayafanya kwa sababu ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na ndio maana nasema tumshukuru kwa kutoa kile ambacho ameturuzuku. Nakwambia watoto hawa ambao ni wadogo zangu, wengine ni wanangu, wasikate tamaa na maisha haya. Kuondokewa na mzazi ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Haijalishi muondokeo ukiwa na umri gani. Kikubwa ni kufuata misingi ya wale ambao wanakulea kwa nyakati hizo, wale ambao kwa nyakati hizo wamechukua jukumu la kuwa wazazi kwako, ni kuwaheshimu, ni kufuata yale ambao wanakuelekeza, kwa sababu wanakuelekeza kwa ajili ya ustawi wako mwenyewe. Kwa hiyo mimi niwaambie wadogo zangu, wanangu, wasikate tamaa, wasiogope, waendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku wako watoto wadogo ambao wamezaliwa tu wazazi wao wakafariki, Ama mzazi wake akafariki, lakini akalelewa na mwisho siku akawa mkubwa, akawa na maisha yake wenyewe. Wasijione wana bahati mbaya, wasijione wana nuksi, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu yake kwenye kutimiza maandiko yake ya kila nafsi itaonja mauti. Maisha yake ambayo ameyachagua. Mimi NIMEYACHAGUA maisha haya kwa sababu nimelelewa huku, kwa hiyo nitaendelea kuishi nao hawa watu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mimi tu na Simba kwamba tujitokeze kwa wingi kusaidia watoto hawa mayatima ama watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Wowote kwenye kikundi chao, kwenye tawi lao, wajiorganize, watafute sehemu waende wakatoe msaada. Hawa watoto ni watoto wa jamii. Hawa watoto wanatakiwa kulelewa na sisi. Sheikh Masudi peke yake hapa hawezi, ataelemewa, mwisho siku atafunga kituo, alafu hawa watarudi mtaani. Lakini sisi kama jamii, sisi kama Simba, tukijitoa kwa ajili yao hawa, Sheikh Masudi atapata nafuu na wengine wenye vituo kama hivi watapata nafuu. Watoto hawa watakuwa kwenye mazingira bora na hatimaye tutakuwa tumetengeneza kizazi kilicho bora hapo baadaye. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wana Simba ambao ndio wananihusu sana, japo ni rai kwa kila mmoja. Hakuna kitu chenye fadhila kubwa kama kuwatunza mayatima. Amezungumza sana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Kwa hiyo mimi niwasisitize wana Simba, kama kuna yeyote ambaye atakuwa ameandaa kitu kama hiki, mimi niko tayari kushirikiana nao, niko tayari kuungana nao, niko tayari kuwasindikiza, niko tayari kuwaongoza. Twende kwenye kituo chochote ambacho watakichagua wao, twende tukatoe misaada. Hakuna maendeleo pasina kuwajali yatima, pasina kuwajali wenye uhitaji, na wenye uhitaji ni wengi, na sisi ambao walau Mwenyezi Mungu ametujalia kidogo, walau Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kutafuta, basi tutafute, na kile kidogo ambacho tunakipata tutoe kidogo tena kwa ajili ya watu hawa ambao wanatuhitaji.
Kwa jina naitwa Mikael Bazu Jisena, mimi ndo mwenyekiti wa hili grupu Enjoy Simba Fans. Ilitubidi tufanye hivi, kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Unapohangaika lazima uangalie na nyuma. Mungu akikubarikia kidogo unakumbuka na walioko chini yako. Ndo tukapata hatua ya kuwakumbuka watoto yatima.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.